Kwa majina ni Diana Akwe, niko na himizo wakati wa sasa kutoka katika kitabu ya Methali 14 kuanzia penyewe na tusome.
Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake,
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba kila mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake mwenyewe, bali aliye mpumbavu ataibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inaelezea kwamba sisi wanawake ndio tunaweza jenga nyumba ama tubomoe nyumba. Na tutajenga aje nyumba zetu ama tutabomoa aje nyumba zetu? Nyumba zetu tutazijenga kupitia kwa upendo ambao uko katika nyumba yetu. Na kubomoa nyumba ni ile kutokuwa na upendo katika nyumba yetu.
bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Yeye aendaye kwa unyoofu wake humcha Bwana, bali aliye mkaidi katika njia zake humdharau.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba yeye aendaye kwa unyovu wake humcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mienendo yako ndio itafanya Mungu aone ya kwamba unafuata ile ambayo anataka. Na tena mienendo yako ndio itaonyesha ya kwamba huyu hata Ukristo haumo ndani mwake. Bali aliye mkaidi katika njia zake humdharau. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba bali aliye mkaidi katika njia zake humdharau. Utadharau neno la Mungu, utadharau watumishi wa Mungu kwa sababu uko na ukaidi ndani ya maisha yako. Na Biblia inaendelea kusema ya kwamba katika kinywa cha mpumbavu mna fimbo ya kiburi. Katika kinywa cha mpumbavu mna fimbo ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ambacho unaambiwa unaona tu ya kwamba wewe unaweza. Uko na kiburi, ukielekezwa hutaki kufuata njia. Ukiambiwa fuata hii hutaki kufuata kwa sababu kiburi kilicho ndani mwako. Hutaki kushuka chini usikize ambayo unaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inaendelea ikisema ya kwamba bali midomo ya wenye haki wahifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba mdomo yako itahifadhi wengine kupitia kwa matamko ambayo utatamka ukiwa na watu, ama mtu anaweza kuwa anakuongelesha. Jinsi ambavyo unatamka, jinsi ambavyo utajibu huyo mtu itaonyesha ya kwamba mna hekima ndani mwako, ama jinsi utakavyojibu mtu itaonyesha ya kwamba uko na kiburi ndani mwako. Maandiko inaendelea ikisema ya kwamba sisi ni safi ambapo hapana ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Zizi wengi wanajua kwamba ni mahali ambapo ng'ombe wanakaa. Na hii siku ya leo maandiko yanasema ya kwamba tuko upande wa mwanamke aliye na hekima. Sasa tunachukua kama ile zizi ni nyumba ambayo ni ndoa. Na ng'ombe sasa tunafanya kama ni mfano wa mama. Zizi kama inakuwa safi kama hakuna ng'ombe. Kwa sababu ng'ombe kama iko kwa zizi utapata imejisaidia hapo, hiyo zizi inanuka. Na ni sehemu na mama kama ako kwa nyumba na ako na mdomo, ako na matusi kwa mume wake, hataki kuonyesha heshima kwa mume wake, utapata hiyo nyumba imechafuka, haina heshima, haina, yani inanuka mambo mabaya mabaya, kwa sababu uko na kiburi, uko na majivuno kwa mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inaendelea ikisema ya kwamba bali nguvu za ng'ombe zaleta faida nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi wanawake tukiwa na nguvu katika nyumba yetu, tukuwe na heshima kwa wanaume wetu, inaonyesha kwamba hata watoto wetu watajua kwamba hii nyumba iko na upendo, na watakuwa na nguvu na watakuwa na amani na watakuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inaendelea ikisema ya kwamba shahidi mwaminifu hatasema uongo, bali shahidi wa uongo pumzi zake ni uongo. Kwa sababu wewe vikao vyako si za wale watu ambao ni waongo, kwa sababu utaongea neno Hata kama ni mahali ambapo mtu hakujui, watasema huyu mtu anasema ukweli. Lakini kwa sababu pumzi zako ni zile ambazo zinatamka mambo ambayo ni ya uongo, hata kama hujasema neno la uongo, watasema tu huyu mtu anakuwa mwongo. Kwa hivyo sisi wamama tuchunge ulimi zetu, tusiwe watu wa kuongea mambo ambayo ni ya uongo. Wacha tuwe wamama ambao matamshi yetu ni ya kujenga na kuleta amani katika ndoa zetu. Biblia inaendelea ikisema ya kwamba bali maarifa huwa mepesi kwa mwenye ufahamu. Ufahamu ni kitu mzuri katika maisha yetu. Utapata ya kwamba hiyo ufahamu imeleta amani. Utaona ya kwamba huyu mtoto ana kitu fulani, na utaongea na mzee kwa njia ya upole kwa sababu uko na ufahamu. Alafu mzee anapokuja utaongea naye vizuri, umuonyeshe kwamba nilikuwa naonelea hivi, naonelea hivi, naonelea hivi. Kwa sababu ya ufahamu wako utapata ndoa inaendelea vizuri bila panda shuka. Bwana Yesu asifiwe. Inaendelea ikisema ya kwamba toka mbele ya uso wa mpumbavu, maana hutaona kwake midomo ya maarifa. Tuondoke katika wale ambao tunaona ndoa zao kila wakati, tunaona wanapigana, ni malumbano kila wakati. Wacha sisi ambao tumeokoka tutoke kwa zile njia ambazo hazifai katika ndoa zetu, ndio ndoa zetu zipate kusimama, zipate kuimarika. Tukiendelea inasema ya kwamba akili za mwenye busara ni kujua njia yake, lakini upumbavu wa mpumbavu ni udanganyifu. Akili za mwenye busara ni kujua njia yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umelala njaa, hiyo ni akili yako we mwenyewe, usiende kuambia mtu mwingine, kwa sababu wewe uko na akili na akili yako mwenyewe ndio itakayo kuongoza katika ndoa yako. Bali mpumbavu, upumbavu wake utamwelekeza kwa maneno ya udanganyifu. Utaanza kunung'unikia mtu. Oh, kwa nyumba yangu kuna kitu fulani, unajua mume wangu amefanya hivi, mume wangu amefanya hivi. Na hiyo kwa upande wa ndoa unaibisha mzako ama unaibisha ndoa yako wewe mwenyewe. Sasa hapa tunaona ya kwamba tukiwa wamama wenye busara, ndoa zetu zitasimama. Tukiendelea inasema ya kwamba mpumbavu huidharau hatia, bali upo uendeleo kwa kwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kudharau waume zetu kwa sababu hao ni vichwa. Mume alikuleta kwake kwa sababu Mungu alisema ya kwamba mtakuwa kitu kimoja. Usimdharau kwa sababu yeye ni kichwa na wewe ni shingo. Bila hiyo kichwa mwili haiwezi ikafanya kazi. Kwa hivyo wamama, tuwe watu wa kuheshimu waume zetu, ndiposa ndoa zetu zipate kusimama. Tusiwe juu. Unaweza pata wakati mwingine umekuwa juu mpaka hata mume ametoroka kwa nyumba sababu ya mdomo yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wamama ninawaelekeza nikisema ya kwamba tuwe wamama ambao wanaheshima, wamama ambao wanachunga matamshi ambao wanatamkia waume zao. Tukiendelea inasema ya kwamba 15, mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi kuna mambo na simu. Mama aliye mwenye busara, usio mtu wa kuangalia simu ya mume wako, usio mtu wa kuchunga mume wako. Na mama mwenye busara amesema ya kwamba ako na akili, na mwenye akili aamini kila neno, bali mjinga ndiye ataamini kila neno. Utapata ya kwamba mtu amekuja kuambia ameona mume wako mahali fulani na bibi ya mtu ama msichana. Wewe usio mtu wa kukimbia na maneno, bali wewe kuwa na busara, uchunguze ya kwamba hii maneno yenye wanaongelea ni ya ukweli. Na hata kama unajua ni ya ukweli, ngojea mwenyewe Bwana akuambie ni ukweli. Bali usiwe mtu mwepesi wa kukimbia kimbia na maneno. Inaendelea ikisema ya kwamba bali mpumbavu hana ufadhili na kujitumaini. Yaani hata mwenyewe hujiamini kwa sababu umesikia unaanza kukimbia kimbia tu naye. Tuwe wamama wa kujiamini ya kwamba tunaweza, na tukikuwa na nguvu na tuwe na tumaini ya kwamba tunaweza, kila kitu itakuwa sawa. Tunaendelea tukisema ya kwamba Yeye aonaye hasira upesi atatenda kwa ujinga, na mtu mwenye hila mbaya huzirwa. Ujinga urithi upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamalizia nikisema ya kwamba yeye aonaye hasira upesi atafanya nini? Atatenda jambo ambalo litamhangaisha katika maisha yake. Utapata ya kwamba amepata taarifa ambayo imemshutua. Kama sisi wamama tunakuanga na hasira ile ya haraka, lakini kama umeokoka utaomba Mungu akupatie mwelekeo, akupatie nguvu, na hutatenda hilo jambo mbaya, kwa sababu ukitenda kwa ujinga baadaye utakuja kujilaumu. Utatenda kwa ujinga kwa kuchukua vitu zako uende. Sasa waswa kwa wakati kama huu mgumu sana, tuko na wazee tumekaa nao kwa nyumba. Wamama tafadhali, ninaomba tuwe wamama wa heshima, tuwe wamama wa kujenga wazee. Wazee wengine si wale ambao wameajiriwa na serikali, ni wale ambao kazi zao ni za ziada, na kwa sahii hakuna pesa. Tusiharakishe waume zetu, wache tuwaelewe ya kwamba kwa sahii hakuna kazi. Sisi wamama tujikaze jinsi tunavyoweza ili ndoa zetu zipate kusimama. Tusiwe wamama ukihesabia vidole waume zetu na tunajua ya kwamba pesa hakuna, oh chumvi hakuna, nini nini nini. Wacha tuwe wamama wenye hekima na maarifa, ili hao wanaume wetu wajue ya kwamba sisi tunawapenda na tunawajali hata kama hakuna pesa, sababu upendo wetu haukuwa upendo wa pesa, ni upendo ambao Mungu alituunganisha ili tuwe pamoja. Na wacha tukaombe. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele yako nasema ni asante. Wakati huu Mfalme Yesu, nachukua wamama wote na ndoa zote mikononi mwako. Mafundisho haya Mfalme Yesu, haya mafundisho ya kujenga Mfalme Yesu, yasiwe mafundisho ya kubomoa Mfalme. Yoyote yule ambaye amesikia Mfalme Yesu na ametazama, mwana wa Mungu, acha akapate kubadilika. Kama alikuwa ni mama ambaye ako na hasira ya haraka Mfalme Yesu, namwombea Mfalme Yesu hasira ikapate kuondoka, ili asiwe akuja atende kwa ujinga Mfalme Yesu mwana Mungu, ninaombea amani, naombea baraka katika maisha yao. Jehova Nisi, wacha hata na waume zetu wote mikononi mwako, ukazidi kuwapatia utulivu na amani na upendo katika ndoa zao. Utasema ni asante. Ni asante si kawaida, ni kwa maana unaenda kutendea kila mmoja ambaye ametazama neno la siku ya leo Mfalme. Ni asante ni kwa sababu umetenda, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuomba.